Naam, tukiachana na taarifa hiyo tuangazie taarifa nyingine ambapo Wakenya wamepata afueni ya muda baada ya mabadiliko kufanywa katika mswada wa fedha wa 2024. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu Immanuel Barasa, baadhi ya mabadiliko ambayo yamefanywa ni kama vile bidhaa kutoka nje ya nchi zitatozwa ushuru, bidhaa za humu nchini hazitatozwa ushuru, huku ushuru wa mkate ukiondolewa.
Kamati ya Fedha na Mipango leo hii iliwasilisha mapendekezo yao ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 kwenye bunge. Hii ni baada yao kuwa na vikao na washikadau wa sekta mbalimbali na pia baadhi ya Wakenya. Mapendekezo hayo yametilia maanani maoni yaliyotolewa kwenye vikao hivyo kabla ya kamati hiyo kujumuika kule Naivasha kuandika ripoti hiyo. Mapendekezo hayo ni kama ifuatavyo: Ushuru uliopendekezwa kwa mkate kuondolewa, ushuru wa forodha kwa kutuma pesa kwa benki na simu za mkononi kuondolewa, ushuru wa magari kuondolewa, ushuru kwa usafiri wa miwa kuondolewa, ushuru wa bidhaa ya kawaida kutozwa kwa zile zinazoagizwa kutoka nchi geni.
One of them is that we need to protect Kenyans from increased cost of living, and therefore the proposed 16% VAT on bread has been dropped. To support, again, on reducing the cost of living, we are doing something about vegetable oil so that we do not make it expensive for Kenyans. Transfer of mobile services is a key concern to many Kenyans, and therefore, again, we have proposed that we do not have any increase on taxation or mobile phone transfer. We have had farmers, avocado farmers, being asked to give eTIMS receipts. We've had mama mbogas who do their supplies to hotels being asked to register for eTIMS. We have proposed that these people be given exemption on eTIMS registration, and especially for those farmers and those small businesses that have a turnover of below 1 million shillings. We have had the conversation about eggs and onions and potatoes. So what you've done to protect our poultry farmers, our potato farmers in Nyandarua and Molo, and protect our onion farmers, we have proposed excise duty only on imported table eggs, imported onions, and imported potatoes.
Mimi ni Immanuel Barasa.